Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa kwanza. Halafu nitasoma Yohana sura ya 3 na ule samani 13 nafikiri na ule mstari wa 34. Mistari hiyo miwili tu ya neno la faraja. Mstari wa kwanza unasema, na naomba wote msome kwa sauti nyuma yangu. Tusome hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Tena msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hili ndilo neno la kwanza ambalo nataka tusome. Hapa tunaona, pengine tusome pia hilo la pili, alafu tudadavue. Yohana 13 mstari wa 34. Biblia inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Mnaweza mkarudia nyuma yangu, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Yesu hapa baada ya kukaa na wanafunzi wake hapa duniani kwa miaka 3 na nusu, tunaona kuanzia sura ya 12 ya kitabu cha Yohana tunaita ni closed ministry of Jesus. Yaani Yesu sasa anatoka kwenye public ministry, huduma ile ya nje, na anaingia faragani, yeye na wanafunzi wake. Na katika ile faraga, kazi kubwa ambayo Yesu anafanya ni kuwaaga na kuwahusia mambo muhimu wanayopaswa kuzingatia yeye anapoondoka hapa duniani. Sasa tendo hilo la Yesu kuaga na kuwaambia kwamba yeye anaondoka lilileta simanzi kwa wanafunzi, lilileta fadhaha kwa wanafunzi, kwa sababu Yesu kwa wanafunzi alikuwa kila kitu. Yeye alikuwa ndiye kiongozi wao. Sasa kiongozi unaondoka, itakuwaje? Yeye alikuwa mchungaji wao. Unaaga, unaondoka, mchungaji wetu, nani atakuwa shepherd kwetu? Itakuwaje? Yeye alikuwa ndiye mwalimu wao, ndio rabi wao. Unaondoka, unatuacha, nani atakuwa rabi kwetu? Yeye alikuwa ndiye provider wao, kwa maana sio tu vya rohoni, hata vya mwilini. Unaondoka, unatuacha, nani ata provide? Yeye alikuwa ni mponyaji wa magonjwa yao. Wanafunzi wanasema, tunakumbuka hata Petro mamake alikuwa mgonjwa, mama mkwe, akaenda kwenye nyumba ya Petro akamponya. Sasa unaondoka, nani ataziba hilo pengo?
Na haya yaliwaletea wanafunzi fadhaha kubwa sana. Sasa Yesu akijua nini kinaendelea katika mioyo ya wanafunzi, ndipo akasema neno hili la kwanza. Anawapa siri ya kushinda fadhaha. Anawapa siri ya kushinda huzuni iliyowapata. Anawapa siri ya namna ya kuweza kubaki hapa, yeye akiwa hayupo, lakini wao wakiwa salama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siri ya kwanza anayowapa ni wao kuikita imani yao katika Mungu. Anasema unashangaa fadhaha na mnamwamini Mungu vinaingilianaje? Lakini anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hebu wote sema, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mungu niaminini
Ehe. Kwa hiyo anawaambia imani katika Mungu itawapa ninyi ushindi katikati ya fadhaa, kwa sababu dunia na mambo yake vyote vinapita. Dunia na mambo yake yote vinabadilika, lakini yupo Mungu ambaye habadiliki. Yupo Mungu ambaye uweza wake haubadiliki, mamlaka yake hayabadiliki, nguvu zake hazibadiliki, uwepo wake haubadiliki, upaji wake haubadiliki, uchungaji wake haubadiliki, uongozi wake haubadiliki. Hata mimi nikiondoka, kama Mungu yupo na ninyi mna imani katika Mungu, mtabaki salama na mtakuwa washindi, zaidi ya washindi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watie wenzangu, muhimili wetu katika maongozi ya kanisa amelala. Nguzo yetu katika maongozi ya kanisa, baba yetu amelala. Lakini neno la faraja ni hili: Mungu wa baba yetu yu hai hata sasa. Uweza wake uhai hata sasa. Nguvu zake zi hai hata sasa. Mungu aliyekuwa nasi alipokuwepo, huyo Mungu ataendelea kuwa nasi in his absence. Mungu alimwambia Joshua, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Haleluya. Kwa hiyo George na familia yote, pande zote mbili, jikite imani yako katika Bwana. Familia Mwenisongole ya kimwili mtabaki salama. Familia Mwenisongole ya kiroho ambayo ni TAG yote, tutabaki salama. Jambo la pili la kushinda, namna ya kushinda fadhaha, Yesu anaendelea kusema na wanafunzi wake. Ndiyo mstari wa 34.
Mstari wa 34 anasema hivi: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Mwambie jirani yako, tupendane mpendwa, kama Baba alivyotupenda, tupendane. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hii ni amri inayohusu umoja, inahusu mshikamano, inahusu upendo, upendano. Anasema mimi nilikuwa mmoja, ninyi wanafunzi 12. Mimi mmoja ndiye nayeondoka, ninyi 12 ndio mnaobaki. Sasa ninyi 12 mnaobaki, mkishikana pamoja, mkiungana pamoja kwa umoja wa roho na kweli, mtashinda. Nasema mtashinda na kuwa washindi, kwa sababu mnakumbuka wazee wetu waliwahi kutuambia umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na watu watajua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu mkipendana ninyi kwa ninyi. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, umoja ndio silaha yetu ya ushindi wa fadhaa. George, mheshimiwa, na familia yote, sasa na hata mbele, zikiwepo tofauti zozote za kifamilia tuzizike katika jina la Yesu. Zikiwepo nyufa zozote za kifamilia tuzizike katika jina la Yesu. Zikiwepo kuta zozote zile zilizojengwa zibomolewe katika jina la Yesu. Upendo wa Bwana utawale. Amani ya Bwana itawale. Umoja wa Bwana utawale. Wachungaji wa CCC pamoja na wazee wa kanisa na washirika wote, tuzike kila aina ya matengano katika jina la Bwana. Jamani, haleluya! Tuwe wamoja, kitu kimoja na kwa umoja. Kumbukeni hapo ambapo watu wanapendana, Mungu anaamuru baraka hata uzima wa milele. Jamani, amina. Baraka zipo zinakuja. Mungu ataamuru baraka kwa CCC. Mungu ataamuru baraka kwa familia Mwanisongole. Na Mungu ataamuru baraka kwa kanisa lote la TAG ambaye baba yetu alitabikia sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo namna ya kushinda fadhaa. Kwa hiyo ndugu zangu, najua kibinadamu tumeumia. Hawa walikaa miaka 3.5 tu. Sisi tumekaa katika utumishi ndani ya kanisa hili na mzee wetu miaka 44. Kwa hiyo hawa na sisi, nani ameumia zaidi? Sisi tumeumia zaidi. Lakini upo ushindi mbele yetu tukiweka imani katika Mungu na tukadumu kuwa wamoja. Hatimaye wao walishinda, na kama wao walishinda, na sisi tunaweza kushinda. Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba Mungu, Wa Bwana wetu Yesu. Na kushukuru kwa neno hili la faraja ambalo umesema nasi. Naomba e Bwana, kama maji yanavyotanda bahari, faraja yako itande kwa kanisa lote la Tanzania Assemblies of God na taifa lote la Tanzania na dunia nzima, mahali popote ambapo wanadamu wameguswa kuondokwa na kiongozi wetu mahiri Ranuel Mwanisongole. Baba, katika jina la Yesu, naomba amani yako Bwana kwa mafuriko makubwa itawale katika shughuli zote za sherehe za kifo cha baba yetu na mtumishi wako. Naomba katika jina la Yesu, umiliki wako, uongozi wako na usimamizi wako wa hatua zote za maombolezo haya na msiba huu wa baba yetu. Tunaomba faraja yako na amani yako kwa mama yetu Irene na watoto na wajukuu na ukoo na familia waliopo hapa na nje ya hapa. Na tunaomba faraja kwa CCC Bwana, kanisa lako zuri la City Christian Center. Na tunaomba amani yako na faraja yako Bwana kwa kanisa lote la Tanzania. Na tunaomba faraja yako kwa taifa lote la Tanzania na dunia kwa ujumla. Nimeomba haya katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Boss, barikiwe pia. Barikiwe sana. Asante sana. Jana nyumbani. Jana wanatoka. Inabidi Jumatano ni kwa Kristo.